Jirani yako, ingia kanisani kwa upendo wa msalaba, kwa kiini cha msalaba. Watakatifu wanapokuwa duniani wakijifariji, wakisema Bwana Mungu nashangaa kabisa. Maana yake huyu mtu anaimba katika kiwango cha ndani ya maisha yake, anashangaa, amezama deep. Ndipo neno la Mungu linaposema katika kitabu cha Yohana sura ya 4, waniabuduo wataniabudu katika roho na kweli, ndani yake watazama deep.
Saizi wako deep kwenye uchumi. Single mother saizi zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu yamkini ziko deep kiuchumi, haziko deep kwa Bwana wao. Watoto wa mitaani ni wengi, lakini hao watoto wa mitaani wana baba na mama bado wako duniani, lakini hawako deep na Mungu, wako deep na vitu alivyotengeneza Mungu. Pasaka manake ni nini? Panda kiwango. Ukipanda kiwango, majaribu yanapanda, utukufu na kupandisha zaidi na zaidi. Yesu anasema, aliyefufuka anasema kwamba sikuja kuleta amani bali kufitinisha. Wokovu unaomtafsiri Mungu ni wokovu wa mazingira yote. Usiwe na wokovu wa high season, usiwe na wokovu wa low season, uwe na wokovu wa masaa 24 umejaa. Hata Mungu akianza kuzungumza na marafiki wake kule mbinguni, kama vile alivyozungumza, afike hatua asema, umemwona mtumishi wangu nani? John. Ananicha. Si kwa sababu tuliko kanisani, hata anapokuwa kazini ananicha. Si kwa sababu tuliko kazini, kila maeneo.